Habari yako bwana? Mzima? Mimi naitwa Nawanda, mkuu wa wilaya Tabora. Niko na meneja wa TRA mkoa pamoja na afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi.
Kwa mlipa kodi.
Ndio.
Nataka tu tuulize maswali mawili matatu. Vipi utoaji wako wa risiti unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Unatoa risiti vizuri? Hata mtu akichukua vitu vya 2000 3 unampa risiti?
Na
Unampa risiti? Aha, changamoto mbalimbali katika kutoa risiti?
wakati mwingine unakuta mifumo inabadilika badilika kila wakati.
Okay.
Sasa wakati unajaribu kutoa risiti, kwa kuwa mfumo unakuwa hujauzoea, wakati mwingine zile program za FD machine zinagoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima uhudhurie kwa wakala wako kila wakati.
Ah, safi.
Hasa hiyo inatusumbua sana kwa sababu kila wakati wanabadilisha mfumo.
Na ulipaji wako wa kodi awamu hii ya hii sio
Hii ya mwezi wa sita umeshalipa? Awamu ya pili.
Awamu ya pili bado, kwa sababu tunaamini kwamba mwisho wa kulipa awamu ya pili ni tarehe 30 mwezi wa 6.
sawa.
Kwa hiyo nakuwa naamini kwamba bado na kama bado sijachelewa.
Sawa.
Lakini niko tu katika mstari vizuri, najua sina wasiwasi nitalipa tu.
Safi. Safi.
Lakini ukilipa mapema ni vizuri zaidi, si ndio? Au ili tuwahi kupata
Najua ni vizuri, lakini sasa wakati mwingine unakuta biashara zenyewe sasa hivi kama kipindi hiki kwa kweli haziko vizuri sana. Yaani hata mtu anakudai, yaani unafikiria umlipeje. Hali ni ngumu sana kusema kweli. Biashara kweli sio nzuri.
Control number umeshachukua?
Na
Ile karatasi ya kulipia umeshachukua?
bado ile huwa tunachukua kwa wahasibu wetu.
Okay.
Sawa. Basi lengo langu ni moja tu, uendelee kutoa risiti kwa sababu leo tulikuwa tunafanya operation kubwa na tutaendelea kuhakikisha wale wote ambao hawatoe risiti. Kwa hiyo pia leo hii tuna watu wengi tumewatuma katika karibia masoko yote hapa mjini. Wanakuja tu wananunua alafu wanaondoka tu. Sasa na wewe ukimwona mtu anafanya hivyo mpe risiti ili usije ukaingia kwenye mtihani.
Sawa.
Baada ya kusema hayo sisi ndio.
Samahani kidogo hapo. Mimi ningeomba nimshauri meneja wetu. Sisi tunaonunua mizigo kutoka mikoani hasa Mwanza na Dar es Salaam. Kusema kweli tuna changamoto sana. Yaani sisi hapa nashangaa yaani wanavyofuatilia sana risiti. Lakini mizigo tunayotoa Mwanza, mheshimiwa meneja, kwa sababu sisi naamini unapotoa risiti hapa lazima iendane na manunuzi yako. Lakini kusema kweli wale watu wa Mwanza sijui wako katika serikali ya wapi. Yaani unaweza kuchukua hata mzigo hata wa milioni 3, unaona risiti zinakuja tu yani ya 50,000. Sasa niache kuelewa huku ina maana kuna mkazo tofauti na kule Mwanza. Kwa mfano mimi nilitaka, kuna mtu juzi nilipata mtihani nikanunua mzigo, japokuwa si kweli ni makosa. Lakini mimi nilitarajia mimi nitafute nani, nitafute mtu namba ya mtu mmoja wa TRA hapa, ili siku moja tu nikipata tena mzigo tena pale niwapigie simu, kwa sababu inatukosti sisi, kwa sababu huwezi kutoa risiti bila kupata manunuzi. Unaona, kusema kweli mimi nashindwa kuelewa manager, kusema mimi nashindwa kuelewa. Kule Mwanza kuna serikali gani ambayo kule hawahimizi kutoa risiti? Kama unavyokumbuka manager, kuna siku moja tushapataka adhabu hapa, tulinunua sukari ikakamatwa, ikawa na makosa, mimi nilitoa faini na yule akatoa faini. Lakini mpaka leo yale matukio yale ya kule Mwanza bado yanaendelea tena sana tu. Sana sana sana. Sio kidogo, sana.
Kwa hiyo shida yako hujui cha kufanya inapotokea hivyo.
Sijui, mimi nashindwa kuelewa kule Mwanza kuna serikali tofauti na ya huku.
Sasa wewe usikubali kupokea risiti ambayo haina thamani sawa na fedha uliotoa, na ikitokea hiyo, toa taarifa kwenye ofisi ya TRA iliyo
Ndio.
Ndio.
karibu, sisi tutachukua hatua.
Hatua.
Nimesikia unasema ungetamani uwe na namba ya mtu wa TRA.
Kweli kabisa.
Kuanzia naomba chukua ya kwangu.
Sawa.